Nilivyokuta boxer, ina maana yeye kumbe ndo aliiacha. Huyu mchawi nini? Ana mambo gani ya ajabu ajabu? Yaani shida zangu ndo zimeniponza. Kumwita tu alale na mimi ndo kaamua kufanya kile kitu ambacho mimi nilikuwa sikitaki. Aisee, Shebi popote pale alipo nitamsaka mpaka nimpate, ndipo atakapojua mimi ni nani. Haiwezekani nifanyie ukatili. Kile kitu kilichokuwa kinanisumbua jibu lake nimelipata.
Kitu gani tena shoga yangu?
Wewe acha shoga yangu, usinikwambie siku zote kwamba nililala nilivyoamka nikakuta nimeingiliwa, alafu ukiangalia boxer iko pembeni. Aisee shoga yangu, huwezi amini. Nimempata mpaka mtu mwenyewe anayeniingiliaga.
Nani wewe?
Huwezi amini ni Shabani.
Shebi?
Ndio Shebi.
Shebi huyu huyu au?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Imekuwaje kwaje?
Wewe acha tu. Yaani toka lile tukio lilivyonipata nilikuwa naogopa. Nikaenda kwa jirani yangu kumwomba msaada. Jirani yangu naye akanikataa. Huwezi amini, nikampigia Shebi nikamwambia kwamba aje nyumbani kwa sababu Shebi ni mtu ambaye alikuwa ananisumbua sana, alikuwa ananifuatilia mno. Nikamwona nimuite Shebi kwa vile naogopa ili tu nilale naye. Lakini cha ajabu Shebi alichonifanyia, nimemwelekeza kabisa mazingira yangu hayako sawa, nimwambia nipo katika siku zangu za hatari kiasi ya kwamba nikilala naye naweza nikapata mimba, lakini alichonifanyia Shebi, asubuhi naamka simkuti na mlango umefungwa. Yule mchawi nini?
Hapana bana, Shebi hawezi akawa mchawi. Kwa jinsi ninavyomjua Shebi, hawezi akawa mshirikina hata kidogo, kwa sababu muda mwingi anashinda kwenye kituo cha bodaboda, anavuta tu bangi. Inawezekanaje akawa mshirikina? Hapana bwana, haiwezekani.
Hapana Neema, naona unielewi. Yule ni mchawi na nakwambiaje, hapa nilipo unamtafuta popote pale nitakapomuona nitamfanya kitu chochote kile.
Oh, jambo toto.
Jambo.
Oh, sorry. Ah, mimi nimepotea. Unajua mimi hapa Tanzania ni mgeni, mimi ni Marekani, okay? Nimepotea, sijui naelekea wapi, ka damage kichwa changu sielewi yo. Naishi mikono chini, mikono chini. Okay? Unapajua? Oh, huku. Okay, oh, that's good. Okay, what's your name? Oh, Janeti. Okay. Oh, jina lako zuri kama Janet Jackson. Okay, jina lako la kimaarufu. I got you. And me. Okay, but can I catch you? Unamjua Kibenten? Unamjua Hulk? Unamjua Batman? Spider-Man? Unamjua wote?
Okay, oh, okay. Okay, mimi ni Hulk. Yaani mimi ni Hulk, okay? Muona sura yangu ya kijani? Mimi ni Hulk, yaani lile jitu lenye nguvu nyingi, okay? Yaani leo tuseme tu nimechoka, ningetoka juu nikadumbukia chini kana kutokea mikoroshini bro. Okay, bye.
Ah, bwana, hizi mvua la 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 la. Sasa kidogo hizi watabiri washatuambia ubishi tu wa Tanzania kwenye mabonde tutoke na tusikii, tunapenda vitu vya bei rahisi. Sasa ndo hivyo akitukuta.
Shebi! Shebi! Fungua mlango basi. We Shebi!
Naam, karibu. Karibu dada.
Asante.
Habari yako?
Nzuri.
Naam.
Samani.
Ndio.
Nilikuwa namuuliza Shebi. Shebi yupo?
Ah, Shebi, sijajua wewe ni nani? Labda ungejitambulisha kwanza kabla ya kujibu vizuri. Maana mjini hapo bwana kidogo mambo ni mengi. Ndio.
Mimi naitwa Irene.
Irene, umetoka.
Nimetoka tu kwa mizunguko zunguko, nilikuwa tuna shida naye.
Shida gani labda unaweza kuniambia?
Si unajua tena sisi vijana tuna siri zetu.
Siri hiyo ni ngumu kiasi gani mpaka mimi mjomba nisijue na mtu unaishi naye humu ndani?
Ni kweli, lakini mambo mengine ni siri mjomba.
Ah, kwa hiyo okay. Kwa hiyo mama mwingine ni siri, lakini umenikuta mjomba, nataka uniambie ukweli. Niambie tu nini shida kwa Shabani? Nyinyi mnamta Shebi.
Hapana, hapana mjomba.
Ndio.
Nilikuwa tuna shida tu na Shabani kwa sababu kuna kitu cha muhimu nilikuwa nataka kumwambia.
Okay, basi hayupo, natoka jana hajarudi. Kama utakuwa na ujumbe akija nimwachie.
Hapana mjomba. Lakini mjomba, usimwambie kama nilikuja.
Eh. Sema kama ulikuja.
Ndio.
Na nini hapo akija nisimwambie kama ulikuja, wakati ni mgeni wake unamfuata yeye.
Kwa sababu nilikuwa nataka nimfanyie surprise mjomba.
Anyway, sawa. Haya vijana tuacheni nyinyi vijana. Basi akija mimi sitomwambia kama kuna mgeni wako alikuja. Ila namba yake ya simu si unayo?
Ninayo, simpati kwenye simu ndio maana nimekuja nyumbani.
Aha. Basi haina shida, mimi nitamwambia akirudi.
Haya sawa, nashukuru.
Haya haya. Haya, karibu tena.
Sawa.
Haya, haya mama. Vijana hawa.
Mambo. Hata ukinyamaza sio shida zangu. Nilikuwa nakuuliza hivi ile jana usiku vile ulivyokuwa unaongea ulikuwa unamaanisha au ulikuwa unatania? Sinaongea na wewe kwa hiyo nisikie au
Hebu nisikilize, umenisikia wewe? Nishasema sikutaki, sikutaki, umenielewa? Niache na maisha yangu, fuata maisha yako basi. Mbona niganda sana wewe? Umeshaniona mi brand unakaa unaniganda ganda. Nimeshaongea mara ngapi sikutaki?
unanichekesha? Yaani umenichezea. Umenidabangula unavyojua wewe. Eh? Leo hii kupata kazi ya boda tu ya udeiwaka hii. Umeona umemaliza eh? Unaniambia mimi unitaki eh? Hivi wewe nimekukuta una wala bei. Nimekukuta chini, haujui chochote. Mimi ndo kukufundisha na iba hela kwetu na kwa nakulisha wewe. Leo hii mimi umepata kazi wewe unanikataa.
Hivi wewe mbona unielewi? Nishakwambia sikutaki. Kila sehemu kuna wanaume, kila sehemu utakaenda utakuta wanaume. Unashindwa kutafuta mwanamume mwingine unaniganda mimi. Nishakwambia mara ngapi sikutaki. Kila muda unanifuatilia. Niache basi na maisha yangu.
Kidole kidole na macho hicho.
Umenielewa wewe?
Kidole hicho kaka. We fala nini wewe? Unanyosha nyosha kidole mimi unadhani nakuogopa? Sikuogopi. Siogopi dudu wala mende, sawa? Yaani kwanza nilikuwa nakuvumilia tu. Mwanaume mwenyewe una lolote. Eti Umenimaliza six pack. Kwa six pack gani hiyo six pack mpaka uende gym wewe? Eti jana unaniambia unanuka kama gari la taka. Yeah. Yaani ungekuwa unajijua wewe kaka, wewe. Ungekuwa unajijua. Yaani kwanza jana nilikuwa na upwili wangu tu. Nikaona kwamba nikatoe magazi tu, lakini huna lolote. Yaani nilikuwa nakuvumilia na kushangaa, unajimaliza jana, unajimaliza mwenyewe. Yaani wewe ukipita popote pale unaona jinsi walikuwa wanazibua choo na kinavyotoa harufu, ndo wewe. Yaani unanuka. Mabodaboda wenzio wote wananiambia hapa, ananuka, ananuka, unanuka vibaya. Ndio maana unaleta nuksi wenzio hawapati hela. Alafu unasema mimi nakupa nuksi upati hela. Nuksi na wewe. Huo mdomo sasa unatoa harufu mbaya, hata kusogelea karibu huwezi. Shenzi wewe. Takuonyesha unajifanya mjanja eh? Umeshajipata mjini eh? Takukomesha. Sogeza huko mpumbavu wewe.
Sasa huo mchanga unachukua nini?
Wa maini na filigisi. Utajua ni maini ni yapi na filigisi ni ipi, mshenzi wewe.
Chukua, unamtishia nani? Haujui nilipotoka. We mshamba nini yetu unachukua mchanga unadhania na kuogopa. Chukua, afu tuoneshane kati ya mimi na wewe. Chezea Mnyamwezi wewe mshamba nini?
Oh, okay. Oh, hey, hi. Oh, unajua Tanzania kuna vumbi bro.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Me, Black America. Oh, wow. Okay. Just you can go. Just continue, bro.
Basi naomba utoe maksi kidogo nikuone.
No. He must is sorry, Black America. Hii maski yangu. Mi ni Marekani, bro. Mi mtoto wa Trump. Yaani ukitoa maski, sisi Marekani tuna madui na watu wengi. Oh, God damage.
Kidogo tu bana.
Ah, okay. Ngoja nitoe ili sionekane kama sio Marekani tuna roho mbaya. Kumbe na pieces. Oh, unajua una bahati sana. Mimi toka nije hapa hakuna mtu aliona sura yangu bro. Mimi sura yangu ni ya dhahabu. I'm a handsome boy. I'm a Justin Bieber. I'm a Justin Timberlake, baby. You know me?
Kumbe ni mzuri.
Yes, okay. Tell me.
Mimi nimetokea kukupenda.
Oh, god damn, oh, shit, god damn it. Oh, yaani umeniambia kama unanipenda. Yaani mpaka nahisi mask yenyewe inajiachia na pasuka bro. Oh, me bro, kama unanipenda. No. No, God. Shit, god damn it. Mimi siwezi kuwa na Mtanzania. Siwezi kuwa na Mtanzania, me Black America, you know? I gotta catch you, my man, you got a mouth. Siwezi, bitch. Okay? You know what I'm talking about me? You know God, you my mom, my father.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, sitaki. Okay. Mimi labda wewe ungekuwa ni mzungu, hapo ningekuelewa, ningekufikiria kidogo my man. Kama unaweza kujibadilisha kwa mzungu, okay. You gotta go, girl, nigga.
Sasa
Wewe vipi, mbona unanitisha saa hizi?
yaani shoga yangu, mguu unavyouona hivi, nimekuja kwako nikakuta upo. Nikajua utakuwa kiguna njia, maana ninavyokujua kwa kuzurura wewe.
Ehe, unaombea gani niambie?
Hey, yaani kama nasikia joto. Yaani leo katika mguu wa kutoka, wanasema kweli mguu wa kutoka una neema, sio wa kukaa. Leo katika kutoka zangu Bwana, si nikakutana na yule bwana wa Kimarekani.
Yupi huyo?
Yule sijui ni Cross, sijui ni nani yule, yani haeleweki, yani sio kwa Kimarekani, ninaposikia ni kwa Marekani. Sasa mwenzio nilipokutana naye. Saa ngapi ni si fall love? Nikampenda ghafla mwenzio. Yupo hivi anavaga maxi huku usoni.
Ah, au ndio ndugu yake na Gideon?
Huyo huyo.
Ehe.
Leo si ndo nimekutana naye. Nikamvomuona tu, nikamwambia kaka samahani, naomba utoe basi hiyo maxi nikuone usoni. Nilivyomuona. Sipati kukwambia mshombe shombe si mshombe shombe. Baba ana nywele za kizungu yule bwana. Si ngapi si fall love, nikamwambia nampenda hapo hapo. Shoga yako nilivyo sina aibu. Akaniambia je, mimi sifagilii wademu wa kibongo, anataka wazungu. Nikamshangaa, nikasema kwani wazungu wakoje shoga yangu?
Sasa hapo shoga yangu nikwambie, wale pale wana kawaida moja. Si unamuona hata wewe Marekani yenyewe jinsi alivyo. Yupo smart muda wote. Kwa hapo shoga yangu wewe cha kufanya muda wote uwe yani ujipodoe muda wote, inabidi uwe smart. Kama una vipodozi dada kavitafute, jipodoe, ni huyo lengo lake, anataka wewe uwe mzungu. Kwa hapo cha kufanya, katafute kama ni mafuta, katafute kama ni nini, ili mradi ujipodoe uwe mweupe. Si unaona rangi za wazungu jinsi zilivyo. Muda wote weupe, wazuri. Kwa hiyo naenda cha kufanya ndio hicho hicho. Katafute kama ni losheni shoga yangu, mkoroga, kachanganye, kajipodoe, uwe mweupe.
Yaani shoga yangu kama namuona vile namtia ndani na Chidi alivyonikataa, eti sikutaki, sijui una nini, na nikimtia ndani atakufa na jakalalo yule Chidi yule.
Wewe tena.
Kama namuona vile. Kwa hiyo ndio ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo mbele.
Nene uchoki kuzurura na zurura.
Alafu na wewe shoga yangu, siku nyingine usije kama hivi. Ah, mimi kama kuna watu walikuwa wananifuatilia wangeona hivi ingekuwaje? Eh? Usio unakuja kama hivi bwana, mimi sijapenda. Baadaye.
Yaani eti Chidi sikutaki, sikutaki. Shenzi kweli. Alikuwa ananizibia riziki tu. Ningempataje yule bwana wa Kimarekani? Alivyokuwa ananiganda sasa. Alijuaje kuniacha? Eti Neema naye. Jipodoe kanue vipodozi. No, kanue vipodozi wakati ubuyu hapa shilingi 100 tu. Naanza kujipodoa. Aka sio shida zangu. Na huyo ananiambia anataka awe mzungu. Hapa nishafanania na wazungu kabisa. Yaani huyo bwana wa Kimarekani akinikubali, naondoka zangu Marekani. Yaani nitakavyowatambia mashoga zangu waliokuwa wananizolewa. Hii, mbona kazi wanayo? Yaani Chidi kama kapiga chura teke, kanipiga chura teke, kaniongezea mwendo nipate bwana wa Kimarekani. Kama namuona vile atakapopata jaka la roho. Hapa sasa tayari. Shafanania na wazungu kabisa. Kifika kwa huyo Marekani sasa. Akiniambia hi, namjibu hi. Mpaka nikijua Kimarekani. Hey, najiona mie ninavyoenda Marekani au mashoga zangu. Watajijua wenyewe. Ngoja nimuwahi kabla hajafika mbali, maana hii hali. Yaani leo, yaani ule Marekani iwe isiwe, lazima niwe naye mimi. Ameniambia nataka leo niwe mzungu. Hapa nishajipodoa, nishajiweka okay. Nishafanana na wazungu, maana nishakuwa mweupe. Yaani najifunza kizungu leo mpaka niende Marekani.
Oh, wow. Hey, you again, bro. Hey, bitch.
Sasa Sasa mimi nimekuja kufuata lile jibu, maana ulisema unataka mwanamke wa kizungu, na mimi kama hapo unavyoona nishajipodoa, nishapaka lipstiki, nishafanania kabisa na wazungu.
Oh, shit, god damn it, yo. My man, yo, bitch, yo. You got me, yo. What are you doing, yo, papi? Look at me. I'm a black America. Okay, Rick Ross. You know what? Mimi ni Marekani mweusi. Naishi kule Marekani, bro. Sisi wa Marekani weusi tukiishi kule Marekani, huwa tunakuwa na watoto wazungu. Yaani wanakuwa ni wanawake weupe. Sisi wa Afrika kule Marekani huwa tunasifiwa katika masuala ya kujigijigi. Yaani kule Marekani tunakuwa tunalipwa madola, man. Yo, she got that, yo. Okay. Mimi siwezi kuwa na Mswahili yo, my man, yo, shit. Okay.
Sasa si umeniambia nataka mwanamke wa kizungu na mimi nishajipodoa, nishafanana na wazungu, au mimi sifai eh? Niangalie. Mbona unaniangalia kwa wasiwasi?
Okay, I get it something, bro. Okay, you cannot peace yo got this near advice. Labda mimi kikweli kama nimekuja hapa Tanzania kutalii, labda nipate mwanamke ambaye wa Kiswahili au wa Kitanzania wa Kiafrika, labda awe ni maybe, you know, maybe Masai. Masai, I got you baby. Masai, kwa sababu Masai sio binadamu bro. Masai anakaa porini, yani ni kama mnyama. Nikimchukua nikaishi naye nikampeleka Marekani, tunapiga mahela yo my man, yo shit. Okay, yo. Okay, just try to another one bro. Okay?
Kijana,
Oh, hey.
habari?
Oh, nzuri. Jambo toto.
Inaonekana ni mgeni sana mtaani hapa.
Oh, mimi ni Marekani kutoka Los Angeles bro. The New York City.
Oh, Marekani.
Yeah bro. Oh.
Karibu sana mtaani kwetu, lakini kuwa makini sana, maana huu mtaa sisi waja ndio tunaujua.